Tuwape hao watu nafasi ili tuwe na amani.
Haben. Wir sollen einfach die Leuten da Zeit geben, dass wir da eine Ruhe haben.
Njooni basi.
Ja, ihr sollten reinkommen.
Kuna watu wa home kwa hii nyumba hii.
Gibt's Leute aus Tansania hier?
Kuna watu wa home kwa hii nyumba hii.
Gibt's Leute aus Tansania hier?
Kuna watu wa home wakaweze kuwalaki wenzao.
Gibt's Leute aus Tansania hier, dass sie einfach zusammenkommen sollen?
Kuna watu wa home tukaweze kuwapokea wenzetu.
Die kommen alle aus Tansania.
Asifiwe Yesu.
Preisen Jesus.
Asifiwe Yesu.
Preisen Jesus.
Tumpe Yesu makofi mazuri.
Wir sollen vor Jesus klatschen.
Ni sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Preisen Jesus.
Watu wa home, Bwana Yesu asifiwe.
Meine Leute vor Jesus preisen.
Nimeambiwa hii ni ujumbe kwa watu wa Nairobi.
Mir ist gesagt worden, das ist eine Botschaft von den Leuten aus Nairobi.
Tunajitambulisha kesho, alafu Ijumaa asubuhi kutokea pale Mavueni, pale junction kidogo pale, tutawasalimia watu wa Nairobi Ijumaa asubuhi na mapema.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Tumpe Yesu makofi mazuri.
Loben wir Jesus.
Hili kanisa tunataka kuwaambia watu wa Nairobi, kanisa hili ni la watu wa home. Na hapa ngoja
Wir wollten die Leute in Nairobi sagen, das Kirche gehört die Leute in Tansania.
watu, ngoja watu wa Nairobi, hapa ni home, sio Kenya. Tunataka kuwaambia hii.
Die sagen, dass auch Kenia ihre Zuhause ist.
Kanisa haiko Kenya, kanisa iko Tanzania.
Okay.
Wakenya jiandaeni.
Tumpe Yesu makofi mazuri hata kama Wakenya wamekasirika.
Loben wir Jesus.
Tutaumiza hao watoto. Naomba tukae, natamani niongee. Naomba tukae.
Ich bitte euch hinzusetzen. Ich möchte noch sprechen.
Kuna ujumbe kwa bango, tumeomba isomwe. Tunaomba kusoma ujumbe kwa bango.
Hebu tuone ujumbe kwa bango. Lakini
Schauen wir, was drauf geschrieben ist.
Tutaeleza kwa nini tumeweka mlima Kilimanjaro.
okay, tueleze kwa nini mmeweka mlima.
Yes. Tuna jumbe mbili.
Ngoja tuone ile ujumbe iko hapa.
Yes. Tuna jumbe mbili hapa. Kuna lile lingine pia. Tuna jumbe mbili tumeweka hapa kwa bango. Moja tumeweka picha ya baba yetu Pastor Ezekiel kwa sababu ya namna ambavyo Mungu amempa neema kuikomboa Tanzania, na mwaka 2024 Tanzania ilipata neema ya mikutano mitatu mikubwa: Dar es Salaam Biafra, na pale uwanja wa magereza Kisongo Arusha, na CCM Kirumba Mwanza. Kwa hiyo tumeweka picha hii kama sehemu ya kutambua kile ambacho Mungu amempa katika taifa letu kukomboa.
Lakini jambo la pili, Tanzania inaadhimisha miaka 63 ya uhuru. Na wakati Tanzania ilipopata uhuru, bendera ya Tanzania ilipandishwa juu ya mlima Kilimanjaro. Ifahamike kwamba mlima Kilimanjaro upo Tanzania, hata kama wenzetu wa Nairobi wanasemaga ulikuwa upande wa Kenya, lakini tumewanyang'anya. Na kama tuliwanyang'anya mlima, pia tutamnyang'anya baba yetu Pastor Ezekiel. Sasa tunaomba utulivu kidogo. Tunamalizia. Watu wa Nairobi wawe na utulivu, tunamalizia. Sasa huu mlima Kilimanjaro ndio mlima wa kwanza mkubwa Afrika, lakini namba 2 ndio mlima wa pili kwa ukubwa duniani. Sasa una maajabu yake na uko moja ya maajabu 7 ya dunia. Tumeandika home kwanza, New Life Prayer Center and Church, home tunakupenda. Home tunakupenda na tunakuombea. Sio kukupenda, tunakupenda na tunakuombea. Jambo la pili, la tatu tumeandika pale mwaka 2025 mara baada ya meza hii ya Bwana, injili zaidi, zaidi, zaidi.
Zaidi
Na ili tukwambie baba yetu, ili tukuonyeshe ukweli ni injili zaidi, kwa mara ya kwanza meza hii ya Bwana imetangazwa na vyombo vikubwa vya habari zaidi ya 10 nchini Tanzania.
zaidi.
Na sio hivyo tu, imetangazwa meza hii ya Bwana na BBC kwenye taarifa ya habari. Na hivi tunavyozungumza, siku ya Ijumaa asubuhi, vyombo vikubwa vya habari vya Tanzania na vya mataifa mengine, kasoro tu taifa hili la kwetu la Kenya, tunaomba na vyombo vyao kama wanatusikia waje. Vyombo hivyo vitakuwa hapa na tayari vingine viko hapa, vikiwaonyesha watu mambo kadhaa muhimu. Moja, Pastor Ezekiel ni nani? Namna ambavyo Mungu amempa neema, lakini vile vitu alivyorejesha kwa jamii. Kama jana tulitembelea Kilifi International School na wameshangaa sana na habari hiyo inapanda leo, namna ambavyo umewekeza mabilioni ya fedha kwa ajili ya elimu. Na isitoshe, pamoja na mabilioni hayo uliyowekeza kwa ajili ya elimu, umechukua ile shule kwamba fedha zake au ada zake za watoto watakaosomeshwa pale itakuwa inasaidia yatima na wasiojiweza. Hiyo ni neema isiyo ya kawaida. Kuna mwandishi aliniuliza na ananisikia sahihi, akaniambia basi Mungu anampaga pesa mtu ambaye ameshajua moyo wake, kwa sababu akawaza hizi pesa mabilioni ambazo Pastor Ezekiel ameziwekeza kwa jamii kwa ajili ya shule, si angeweza akazitumia kununulia mandege na kadhalika na vitu vingine. Tumeona pale Kilifi International School, mbali tu na inavyoonekana kwa nje, tumeona jengo ambalo litakuwa na mambo ya sanaa na kukuza vipaji. Na wakatuambia mwalimu mkuu pale, ile shule ya Kilifi International School sio tu kwa ajili ya kuwakaririsha watoto makaratasi, lakini pia inatambua kipaji alichonacho mtoto, na kupitia hiyo kipaji wanamfunza namna ya kumfungulia dunia ya maisha yake. Sasa tumeweka kwamba injili zaidi pia, kwa sababu hivi tunavyozungumza kuna redio nyingi nchini Tanzania zinapeperusha moja kwa moja ibada hii live kuanzia siku ilipoanza na maombi ya mama yetu Pastor Sara, na tunataka kuongeza vyombo vingi viwe vinatangaza, sio ibada hii ya meza ya Bwana tu, lakini pawe home kweli, ibada zote zitakazokuwa zikifanyika hapa tunaweka utaratibu, na leo tuna vikao na madereva wa makosta na wa mabasi kutoka nchi nzima ya Tanzania, ili tuweke utaratibu mzuri ambaye Mtanzania yoyote popote alipo akitaka kuhudhuria ibada ya Jumapili, akitaka kuhudhuria ibada yoyote, isiwe kikwazo tena, bali aje.
Mtu apewe makofi mazuri.
Yes. Kwa hiyo tunakushukuru Baba kwa namna ambavyo unatulea. Na la mwisho tu tuseme watu wa Nairobi, Jumapili itafanya maamuzi kwamba kanisa hili liko wapi, ni la Nairobi, ni la Kenya au ni la home. Na sisi home tunasema hii ya leo ni salamu tu, lakini kesho ndio tutawasalimia na Ijumaa tutajitambulisha kuanzia asubuhi. Watu wa home sasa hivi wako njiani kwa mabasi mengi, boda ya Holili na ya Horohoro haijalala. Baba, tuna ujumbe hapa, ngoja. Tuna ujumbe kwa watu wa uhamiaji. Watu wa uhamiaji, imefika wakati hawawezi kulala, wanasema tunasubiri watu wa Pastor Ezekiel ili waweze kuvuka. Kwa hilo tunamshukuru Mungu na tunashukuru serikali ya Kenya na ya upande wa Tanzania kwa ushirikiano mzuri.
Na kujua kwamba ibada sasa hivi iko hapa nyumbani Mavueni Mombasa.
Mpe Yesu makofi mazuri. Sasa watu wa home, Nairobi imewasikia na Nairobi inapanda SGR na Nairobi inapanda Tami. Wafanye nini?
Hawatuwezi kabisa, tuko na magari ya kutosha kuandamana.
Kuna kitu amesahau. Kuna kitu amesahau.
Ngoja.
Mvua zilizonyesha kule, kwa namna ambavyo mvua zilinyesha kule na hazikuzuia watu.
Nairobi, Nairobi, Nairobi.
Yeah!
Tutakutana kesho, kesho kutwa, Friday, Saturday, Sunday. Itajulikana.
Yes.
Naomba tukae hii kesi tuianze kesho.
Das ist die Gemeindemitglieder aus Tansania, die sind gekommen
Watu wa home wapo.
mit Botschaft, dass sie hier sind.
Huyu ndugu amenisaliti, sikujua anataka kufanya nini.
Und die sagen, die haben den Pastor sehr lieb.
Hii kesi dadangu utatafsiri tafsiri.
Und die ist gekommen, um zu zeigen, die Leute aus Nairobi, dass wir sind sozusagen stärker als ihr. Aber die Leute aus Nairobi werden in den nächsten Tagen auch hierher kommen. Ich bin selber aus Nairobi.
Wakianza maandamano hawaonangi mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Preisen Jesus.
Natamani nifikishe hii bendera kwa mtu.
Ich möchte diese Fahne jemandem geben.
Oh, Kenya, sio Nairobi. Ha? Hii ibada haitaisha mpaka ishe. Kuna mtu nilikuwa namtafuta hapa hayuko.
Ich suche jemanden, aber ich sehe nicht, dass derjenige nicht da ist.
Hii wa Kenya. Tumpe Yesu makofi mazuri.
Die Kenianer.
Sasa ngoja muone.
Schaut ihr jetzt.
Ngoja tu mtaona maajabu.
Jetzt wieder dann sehen.
Huyu daktari ni Mkenya na amehamia Tanzania, amechukua bendera ya Tanzania. Yule ni Mkenya ashahama.
Ein Arzt, der Kenianer ist, hat now jetzt die Fahne von Tansania übernommen.
Yule mwenzao ako wapi? Yule mwenzao ako wapi?
Wo ist der anderen Arzt?
Ako we toa hiyo. Shikilia hii.
Tumekuwa jamii moja. Jamii moja ya Yesu Kristo. Tumpe Yesu makofi mazuri. Tupate nafasi tukae.
Die soll uns bitte hinsetzen.
Bwana Yesu asifiwe.
Preisen Jesus.
Hebu fikirieni,
Na mkalimani huku ashakuwa Mtanzania.
tafakarini jambo hili kwamba tuko mataifa mengi na tunapendana kweli.
Wir sind von verschiedenen Ländern, aber wir lieben uns alle.
Wanangu, ninawabariki. Mungu awabariki kwa mataifa yote muendapo.
Ich segne euch von allen verschiedenen Ländern.
Mungu awabariki kwa mataifa yote mnakoenda.
Gott segnet euch, egal von welchen Ländern ihr hier kommen.
Uendapo Kenya, Kenya iwe nyumbani.
Wenn du in Kenia bist, ist Kenia dein Zuhause.
Tanzania iwe home. Uganda iwe nyumbani.
Wenn Tansania ist, wird dein Hause.
Rwanda iwe nyumbani.
Uganda sein Hause, Rwanda sein Zuhause, Kongo dein Zuhause, Ghana erfolgreich, Amerika erfolgreich.
Kongo iwe nyumbani. Canada ufanikiwe. Amerika ubarikiwe. Europe uwe tajiri.
In Europa sei reich.
You are blessed.
Ihr seid gesegnet.
And you are blessed. And you are blessed. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Ihr seid alle gesegnet. Klatschen vor Jesus.
Natamani niwafundishe kitu.
Ich möchte euch was beibringen.
Mtu yeyote anayechukia yeyote
Einer, die einen anderen Mensch hasst,
ajifunze kwa New Life.
soll der im New Life lernen.
Yule daktari anamuoa yule muimbaji, yule daktari anatoka sehemu za Burundi.
Der Arzt, die eine von der Lobpreisdame heiratet, der Arzt kommt aus Burundi.
Huyu ni daktari wa Tanzania na kwa.
Diese habe ich vom Arzt aus Tansania bekommen.
Na wengine ni madaktari, wengine kutoka Europe,
Manche sind auch Ärzte aus Europa.
wengine wanatoka Kenya.
Und manche sind auch aus Kenia.
They are all children of the same altar.
Die sind alle Kinder auf dieselben Alter.
Na wanapendana kweli.
Und wir lieben uns alle.
Ukiwapata kwenye meeting, they are one team, one altar, one spirit.
Wenn wir zusammenkommen, wir sind vom einen Altar, vom einen Team.
Nairobi, wacha firimbi tuongee kwanza. Mshashindwa, tungoje kesho ama kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe.
Preisen Jesus.
Yeyote anayemchukia mwenzake aanze kumpenda mwenzake.
Einer, die seine anderen hasst, der soll bitte anfangen, den anderen zu lieben.
Because we are one family.
Weil wir alle eine Familie sind.
One family of Christ.
Wir sind alle eine Familie Christus.
Pastor Sarah huwa akienda Tanzania, ukweli ninatoboa leo, hatakangi kurudi huku.
Wenn Pastor Sarah nach Tansania geht, sie möchten nie zurückkehren.
Popote yuko anajua nasema ukweli. Akienda Tanzania ananiambia, Pastor, ni vile tu si tungebaki huku.
Wo sie gerade befindet, sie weiß, dass ich die Wahrheit sage, wenn sie sagt oft das. Weißt, ich will lieber hier bleiben, aber wir müssen wieder nach Hause.
Na ukiona wale wana wa kutoka Europe,
Und wenn du die Kinder aus Europa siehst,
wengine wako kwa mlango kule, ile mlango imeandikwa Ruben,
manche sind bei der Tür da vorne,
wanafanya kazi ya ashari
die als Ushers dort,
na wametoka kwa mataifa ya kwao.
und die sind vom der Zuhause in Europa hergekommen.
Ile mlango inaitwa Ruben kule,
Die erste Tür, die